Jambo la pili, wacha niseme kwa Kiswahili. Bwana Kimani Ichung'wah ambaye wewe ni kiongozi wetu, pamoja na ndugu yangu Faruk na wajumbe wenzangu, wacha niseme namna hii. Sisi kama jamii ya Wapokot tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais. Tunaunga Mheshimiwa Ruto mkono 100 kwa 100. Hebu nione mikono ya Mheshimiwa Ruto, nione Mheshimiwa. Na sisi ile kitu ningependa kutuma wewe Bwana Faruk na Kimani Ichung'wah leo, tuko na shida hapa ya ID. Watu wengi pande hii hawana kipande. Watu wengi pande hii hawajakuwa registered voters. Hebu enda ambia rais, wale watu wanasimamia mambo ya registration wateremke pande hii na wakuje kwa wingi na wakuje waishi. Mkitufanyia hivyo mtashangaa ile kura inatoka pande hii. Jambo la pili, Bwana Kimani Ichung'wah, mimi ningependa kupongeza wewe rafiki yangu. Umesimama na rais, umekaa na rais, umeitwa majina. Wengine wanakuita jina ya madharau ati wewe ni bibi ya Ruto na wewe ni mwanaume kama mimi na kama rais. Wewe umesimama na rais. Where others have fallen by the wayside, lakini wewe umesimama. Wacha nikwambie leo nikiwa nyumbani hapa Sigor, safiri na Mheshimiwa Rais, kaa karibu na yeye, kaa karibu na yeye na usibabaike. Wacha Mheshimiwa Ruto amalize tamu yake 10. Wewe ni kijana mwenzangu, tunakuona wewe ni shujaa, wewe ni kijana uko na maono. Kaa na rais na usiogope. Mheshimiwa Rais akimaliza tamu yake, wewe ujipange hapo nyuma yake. Kwani huyu Kimani hatoshi? Mamran Yeso? Makare jini ya manga jaga jina jina. Le yile bondo na ibashe asgalani. Bongo kata ko mwa chongire. Sasa le galani waitarant. Makingi tinyi nye. Andale tutasimama na yule amesimama na Mheshimiwa Rais. Tutasimama na wewe Bwana Ichung'wah. Sasa wewe leo umekuja sehemu ya Pokot, na isiwe mara ya kwanza, isiwe mara ya mwisho, tembea dunia hii. Na wewe ndugu yangu Faruk, sasa leo tumekuja pande hii ya West Pokot, unajua pia kuna East. So tukimaliza msururu, nyinyi wote mnakaribishwa upande wa East Pokot. Nasikia wale wanapanga wiki ijayo ati kuleta violence kama ile ya last time. Wacha niwaambie, juzi wamelia ati sijui Sakaja ameleta vijana wachache na rungu hapo na nini ati hapa Nairobi kuwafukuza fukuza. Wacha niwaambie kutoka hapa Sigor, kama mnafikiri hawa vijana wachache wamekuja Nairobi na rungu ndio wameletea hii shida, mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako wapi. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali? Twende Nairobi, twende Nairobi, tupambane na hao, tuwaonyeshe, tuwaonyeshe, waone noma, waone shida, wasirudie, wasiletee uoga. Sasa wacha niwaambie, walilia kwa rungu hiyo kidogo ya juzi, lakini wacha wajaribu wiki hii. Wale vijana watatoka sehemu hii, watawaonyesha maana ya kukimbia ni nini. Hiyo matumbo yao imejaa mafuta, tutawakimbiza mpaka mafuta yote iishe kwa mwili. Nasikia wale Ambao wako na history ya mauaji wameenda kushikana, kuanzia yule alikuwa waziri wa interior anaitwa Matiang'i, ameshikana na yule alikuwa anaua sisi, saa hizi ni gavana ya Trans Nzoia anaitwa Natembeya Kiriri. Hiyo mtu ambaye aliua watu yetu, tunasikia hiyo ni genge ya wauaji, ati wanaletea rais yetu kelele. Hiyo watu wako na nafasi nchi hii kweli? Wako na nafasi? Olanoja mami nyaja kepa ng'al chochang, kepa keumisan mbower ke cho chepleng mbai ngo mbower ke cho chami borei nyini kacheng chepkeres apa kotwan tetwachan chiyokuye Natembeya mbai mre orongune pichoni kirotekau.
You are watching Wasos TV.